Tunapopenya ndani ya vichochoro eneo la Silanga Kibera, huu ukiwa mwendo wa saa 5 asubuhi, kitandani ndani ya chumba hiki ni mama aliyelala na hadi sasa hajaamka. Nyuso za huzuni za jamaa zake kando yake wamekuwa wakisubiri kuamka kwake, lakini akafariki usingizini. Jana usiku alipoingia ndani ya malazi alikuwa mlevi. Maeneo ya nje vilio vinaanza na kisha wenyeji wanatupenyeza ndani zaidi.
Kazi yao. Sisi tunaweza bebwa moja.
Katika chumba kingine tofauti, hapa tunakaribishwa na maiti za mme na mke kitandani. Hawa ndio waliokuwa wakiuza pombe haramu, biashara ambayo wamefanya kwa miaka mingi sasa, na kando yao ni mapato ya siku. Lakini jana waliamua kunywa pombe iliyoletwa eneo hili na jamaa mmoja anayedaiwa kuwa msaidizi wa chifu.
Kwa maisha yake yote imekuanga na anauza pombe, lakini hii yenye sasa imewaua si yake. Hii ni aliletewa na mjamaa mwenye anafanya huko kwa chifu, anajifanyanga ni kama youth, anaitwa Mutua.
Anaitwa nani?
Zilikuwa kwa hizi chupa za nini, chupa za maji.
Za sani hizi za maji, za maji. Za sani.
Sasa hizi chupa ni zile ndogo ndogo, zile zinakuanga za
Half a liter.
ile ya watoto yenye unaweza ile chupa ndogo hiyo za kajuisi ya watoto hiyo. Sasa vile aliwaletea hapo ni kama chupa kama niseme ni kama 5 hapo. Sasa walikuwa hapo wakawapata in group wanakunywa ile yao yenye wanauzanga hapo. Sasa wakawapatia hii hiyo, na yeye hakuonja, yeye akatoka akaenda.
Mtu mwenye anakaa na assistant chief na chief, mwenye anatembea na mtu mwenye anatulinda kama serikali, anapepa pombe analetea huyo mama auzie wananchi.
Wilson Mutua anayetajwa hapa ni mshauri wa chifu eneo la High Rise, na yeye hufanya kazi kwa karibu na chifu. Kulingana na wenyeji, Mutua amekuwa akisafirisha pombe haramu eneo hili na kisha kuwauzia wenyeji. Inadaiwa Mutua amekuwa akiandamana na chifu katika misako ya kunasa pombe haramu, na pindi tu pombe hiyo inaponaswa, yeye hurejea nayo tena eneo hili na kuwauzia wafanyabiashara wa pombe haramu.
Hizi magari za gava ndio zinaleta pombe za kuuza hapa.
Na ili kuthibitisha madai hayo, tunaelekea eneo la High Rise, na hata kabla ya kuingia katika afisi za chifu, tunakutana na gari hili la maafisa wa polisi wa utawala. Tayari walikuwa wamemtia nguvuni Mutua. Juhudi zetu za kuwasiliana na chifu hazikufua dafu.
Wakubwa wanajua vile pombe inakuja inaingia mpaka penye inaenda inatengenezwa, penye inachemushwa inajulikana. Mimi nikiwa mmoja wa kukunywa, hata misa hii mimi ni mlevi, sijui hata saa ingine naweza kufa saa hii.
Waliofariki wana umri wa kati ya miaka 50 na 60, na hadi sasa haijulikani aina ya pombe waliokunywa na idadi ya watu waliouziwa pombe hiyo haijulikani. Lakini tukataka kujua ni kwa nini wenyeji wa Kibera bado wanaendelea kunywa pombe inayosababisha maafa.
Kama tunaletewa, tutakosa kukunywa.
Idadi ya waliofariki kufikia sasa ni watu watatu. Huenda idadi hiyo ikaongezeka, kwani wanasema hawajui ni wangapi waliokunywa pombe hiyo. Purity Mwambie, KTN Leo, Kibera.